Roho ya kusahauliwa. Hii roho ya kusahauliwa inayotajwa hapa ni roho inayotumiwa na adui kwa watu wa Mungu ili wasiweze kukumbukwa na marafiki au na watu wa karibu au ndugu au na jamii. Mwanzo 40:23, soma.
Imeandikwa, lakini huyo mkuu wa wanyoshaji hakumkumbuka Yusufu.
Lakini mkuu wa waonyeshaji hakumkumbuka Yusufu. Unanyanyasika, unateswa, haukumbukwi kabisa. Naomba niangalize kitabu kile cha Ayubu sura ya 19 mstari wa 14.
Nitasoma kama ilivyoandikwa. Watu wa mbali yangu wamekoma, na rafiki zangu ni wapendao wamenisahau.
Watu wa mbali na mimi wamekoma hata kuja kuniona, na hata marafiki zangu ninaoita ni marafiki wamenisahau. Kuna wakati roho ya kusahaulika ikikuingia, hata wale wanaojiita marafiki wa karibu hautawaona, hautawaona. Roho ya kusahaulika usipojua ipo kwenye maisha yako, unaweza ukajikuta unateseka sana. Unatafuta hata wale watu uliowasaidia waoni, unatafuta hata watu uliowapa msaada waoni, ndugu zako wenyewe, dada zako, kaka zako wanakusahau, watoto uliowasomesha mwenyewe wanakusahau. Roho ya kusahauliwa. Ayubu anasema watu walio mbali na mimi na marafiki zangu wamenisahau kwa sababu ya roho ya kusahaulika. Anatembea kwenye kifungo cha kusahaulika. Kuna kifungo cha kiroho usizae mtoto, kuna kifungo cha kiroho usipate kazi. Ndio maana unashangaa unaitwa kwenye interview, ukifika unaambia wenzako washafanya interview, lakini tulikuwa tunataka mtu kama wewe. Unaondoka, unaacha vyeti vyako, vile vyeti wanakaa navyo wanavisahau. Zaburi ya 31 mstari wa 12
Imeandikwa, nimesahauliwa kama mfu asiyekumbukwa.
imeandikwa, Mungu wangu, mtu aliyesahaulika hana tofauti na maiti. Hello. Kwa sababu mtu aliyesahaulika ni kwamba hajulikani kama yupo. Huyu ni Ayubu aliyekuwa tajiri katika nchi ya Usi. Huyu ni tajiri aliyekuwa na mali nyingi, ng'ombe wengi, kondoo, mbuzi, alikuwa na vitu vingi. Umezaa watoto 7, wale watoto wote hawana habari na wewe, wamekusahau. Una roho ya kusahaulika. Mhubiri sura ya 9 mstari wa 5.
Imeandikwa, kwa sababu walio hai wanajua ya kwamba watakufa,
Imeandikwaje? Kwa sababu ya walio hai wanajua watakufa,
lakini wafu hawajui neno lolote,
lakini wafu hawajui neno lolote,
wala hawana ijara tena,
wala hawana hata mshahara tena, maana
maana kumbukumbu lao limesahauliwa.
kumbukumbu lao limesahaulika. Mtu aliyesahaulika hawezi akapewa chochote. Mtu aliyesahaulika hawezi hata akapewa kazi.
Imeandikwa, basi kulionekana humo mtu masikini mwenye hekima, naye kwa hekima yake akauokoa mji ule. Lakini hata hivyo hapakuwa na mtu yeyote aliyemkumbuka yule mtu masikini.
Yaani ameuokoa mji, ameuokoa mji usipate madhara, lakini hakukumbukwa. Hakuna hata huyu aliyemkumbuka. Hayo maisha yako mpendwa, unaishi hivyo, unateseka hivyo kwa sababu amekusahau. Unaishi na mmeo, akienda kazini kashakusahau, yaani kashasahau kama alioa. Hello. Yaani na mwanamume ni mume wako ndoa takatifu, ila akishaagana na ile asubuhi akaenda kazini, anakusahau kama ameoa. Na kule akiulizwa, wewe si una mke? Mimi sijaoa. Sikakusahau.
Ya kusahaulika, mnapanga mipango mizuri na mme wako mkiwa hamna hela, hela ikiingia anakusahau. Na ukifanya mchezo ukitaka kuamini kakusahau, anaweza akakuacha mpaka hela iishe. Hiyo ni roho ya kusahaulika. Lakini kama una roho ya kusahaulika, akipata hela anaileta. Sasa mama, tupige mipango. Hapo ujue hapo hujasahaulika. Lakini sehemu wanakupenda, ukishaondoka na wewe umesahaulika. Yapo hayapo? Unakutana na mtu unamuuliza, ya habari za siku, salama, unanikumbuka? Anakwambia mimi sikukumbuki. Hello? Mimi sikukumbuki. Yapo hayapo? Hayo hayatakuwa kwako katika jina la Yesu.